Hakika, kwa sababu sasa hivi ujue hawa watu ambao tuko nao sasa hivi wameamua, sasa hivi ujue kuna awards zao zinakuja. Tukasema sasa lazima wapite hapa kidogo, tuzo zinakuja hizo.
Za Grammy.
Ah, kuna za hapa.
Wana big up sana kwa wale wasanii wote ambao pia wameweza kuchukua Grammy.
Ndio.
Ikiwemo mwanangu Kendrick ambaye ametisha sana.
Kendrick eh? Ndio, nipe kidogo boss Kendrick.
Kwanza amegonga Canadian suit ile, kofia ya jeans, denim jeans mpaka chini.
Ile kama denim jeans full au.
Hiyo yote kama kumdisi bwana Drake. Alafu kila akiitwa kwenda kuchukua tuzo ngoma ilikuwa inapigwa ni hiyo hiyo.
Acha bwana. Not like us.
No, they're not like us. Kipande cha Drake pale.
Ah!
So imewashtua watu wengi sana kwamba ngoma ya ambayo ilikuwa dedicated kuwa kama beef song, kumbe ni ngoma pia ambayo inaweza ikakushindisha Grammy.
Bwana sio mchezo ujue. Ujue kuna watu wanafanya ngoma ambao unasema kabisa hii ngoma ni ya dunia. Lakini hawang'oi hiyo tuzo ya Grammy ujue, kwa sababu moja ya tuzo kubwa kabisa ya mwisho duniani.
Of course.
Lakini
Kanye West pia ameibuka leo mtandaoni na interview yake na trendi, akiwa anamwambia bwana Trump amsamehe na amtoe nani?
na bwana Sean John eh? Diddy.
Bwana P Diddy. Yes, lakini pia akaendelea kusema kwamba hawa vijana kina Kendrick na Drake waendelee kujitamba, lakini wasisahau kwamba kuna mtu kama yeye.
Bwana ndio. Ndio.
Yeye yani yeye yuko juu.
Alafu yeye ni yeye.
Yeye ni noma. Na akamwambia Kendrick kwamba kadri unavyozidi kushinda hizo tuzo, mshukuru pia na Drake, sababu bila hivyo vitu isingekuwa.
Yaani Kwa sababu anampa vitu ambavyo ili adisi. Kwa sababu bila kumdisi angeshindaje hizo tuzo za Grammy unajua?
Bwana, kabla tujaanza interview za humu ndani, tumtambue kwamba Bruce pia yupo on air right now.
Oh yeah.
So big shout out sana zile kwake Bruce. Bruce, what's up my brother? How are you? Welcome on the show.
What's up with up? How are you doing?
We are doing great. We're doing great, man.
Great, great.
Oh, can you hear me?
Who's here?
Yeah, we can hear you loud and clear, my brother.
All right. I'm struggling to hear you.
You're troubling to hear us.
Yep.
Can you hear us now?
Like I'm hearing you from far, very far.
Probably because you don't have headphones on your phone, so it's a bit far. Don't you have any headphones that you can put on so that you can hear us so loudly?
Oh, AirPods. Oh my God.
Unaweza kuwapangia watu maisha sasa. Can you hear us now?
All right, but we can't go. We can't go on. We can't go on. I'll try to focus.
Oh, okay, that's way better. How are you though? How are you doing?
I'm doing great. I'm here in Lagos, Nigeria.
Yeah.
Yeah, the food is spicy. The weather is very hot. It's crazy out here.
What are you doing? What are you doing in Nigeria?
I'm trying to connect with fellow musicians, studio producers, and do TVs, interviews, and radio stations.
Yeah.
Also, I'm here to let people know about my new album, Colorful Generation.
Yeah, but by the way, if you're in Nigeria, anytime soon, are you coming to East Africa to do the same thing that you're doing in Nigeria right now?
Of course, from Nigeria tomorrow evening, straight to Nairobi, Kenya.
Oh, nice, nice, nice. We wish you a pleasant flight, my brother.
Oh, thank you so much, man. I appreciate it.
What were you thinking when you came up with the title of your album?
So this album is kind of special because in the progress of recording the songs, I was focusing on something where anyone can get a fresh music according to the generations.
Yeah.
I wanted the songs that the Gen Z will feel and vibe. I wanted the song that the old people will feel and vibe. That's why we have sad songs, sweet songs, love songs, club songs. Like we have everything.
Nigeria mtandao unasumbua.
Mtandao wao eh? Lakini sio mbaya.
Amestaki yeye, sisi hatujastaki.
Ah, sisi tuko sawa, sio tunaendelea hapa. Kwa sababu nataka nimuulize swali nashangaa kama kaganda hivi.
Wewe utakuwa kama mwanangu alivyokuwa anasema, mbona tujaingia kipindi cha pili? Nilikuwa nataka niingize kikosi changu. Hatari sana. Mwana, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema kwema.
Karibuni.
Asante, tuko vizuri.
Wanyie ndo vijana ambao mnapiga hela sasa hivi yani. Tukiangalia mnashindana kununua magari tu nini yani. Hela ipo huko.
Kila sehemu hela ipo. Ila
Sijakuuliza kila sehemu bwana.
Kila sehemu hela ipo ila huku alhamdulillah.
Mambo yameanza kuwa mazuri.
Hivi kwa mimi ambaye labda niko zangu mtaani nini bwana, unajua naona tu baba hawa bwana kwenye simu wanapiga clip nini nini.
Hela inaingiaje ingiaje kwa mtu juu? Kuna makaka zangu wanatembea na matumbo toka 2004. Anatembea na tumbo barabarani kwenye mabaa nini nini.
Okay, kuna sawa, kuna platform ukipost unapata hela direct, kama YouTube.
Hebu tujue na huku.
Kuna kama TikTok watu wanaingia live. Kwa Bongo bado ya, za video hizi bado kuingiza. Wanaingiza, unapiga video 10 unaingiza dola 0.07.
I get it.
Sasa hiyo
Kwa hiyo bado sana. Ila live watu wanakupa hela. Watu sasa sio TikTok wenyewe.
Ah, kwa hiyo nasema tap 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 tap.
Yeah. Tap tap screen tajiri.
Achana na haya mambo, utachoka hayo.
Rusha sijui Simba.
Utachoka.
Ila pesa nyingi sana ipo kwenye matangazo.
Ah, ya watu binafsi hayo.
Yeah, binafsi, makampuni, corporate companies, yeah.
True that. Bwana ambia Bruce amerudi. Yeah, hello. Welcome back, bro. Ametoka tena. Ah, Bruce sasa
Bruce tutakuita Jet Li sasa hivi. Sasa hivi tunamletea Jet Li Bruce.
What's the condition, by the way? Unajua kuna kazi zingine ukifanya familia inakuchukulia serious. Kuna kazi zingine ukifanya familia inakuchukulia as a joke. Kwa upande wako, have they ever been serious or have they ever been on the joke side?
Uzuri wa familia za Kiafrika, wakishaona pesa pesa hawaangalii wanachokifanya, wanasema kijana yupo vizuri, kuna kitu anafanya mambo yake, lakini safi.
Ndo wanakuchukulia serious.
Kwa hiyo mimi nilibahatika, nimemaliza tu chuo pale nikashinda hela. Kwa hiyo inception yangu ya kwenye comedy ilikuwa kidogo
Tayari ishakaa vizuri.
yeah.
Ah, ndio ukachukua chombo ile.
Ah, mimi sina chombo. Chombo alichukua Ndaro.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa upande wako
Wewe shinda milioni 10.
Ah, la.
vipi? Is it the same scenario?
Ya, kama ilivyosema, afu mimi kwetu wengi hawatumii simu, ni kijijini sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kuelewa nafanya shughuli gani.
Hawaoni.
Ah, kwa hiyo ndio ucholeki.
Ni wale madogo tu ambao wana simu ndo labda watapeleka taarifa nyumbani.
Wewe mnamuona huyu?
Mnamuona kijana lakini nyumbani kwa sababu wanapata chakula nini hela, wao hawana shida.
Hawana shida.
Wako vizuri.
Sasa akakuuliza, bwana hujatoa nyingine leo? Hujarekodi clip nyingine.
Angekuwa anaona sasa, wazee wangekuwa naona hivyo vitu, wangekuwa natamani hata kukupa idea bwana, piga hata hii hapa tupate hela nyingi, lakini wao wako busy na maisha yao, hawana simu. Kwa hiyo kwangu inanisaidia sana.
True that.
Oh yeah. Eh, bwana T-Boy bwana, unajua kuna kitu kimoja nitamani leo nikifahamu. Unajue Baba Levo nahisi ndo alikiongea. Alikuwa anasema kuhusu nyie kuchekesha kwenye mabaa. Kama ni kitu fulani cha miayusho hivi.
Okay, hiyo ni yes na no. Comedian anahitaji comedy club. Comedy club ni sehemu ambayo anaenda kutest material yake. Yakiwa yamekomaa kabisa unaenda kupiga show kubwa hizi.
Of course.
Kwa hiyo the more ana perform huko kwenye comedy clubs ndio the more joke inakuwa.
Okay.
Ila sasa ina sheria zake comedy club. Kwanza watu hawagi wengi. Wakizidi sana hapa 100 hivi. Halafu inakuwa kwenye enclosed space mara nyingi. Alafu haiwi na matangazo mengi sana.
Anasema ni si kiingilio bia.
Kwa hiyo comedy club inaweza ikawa free, watu wanaingia bure. Lakini sheria yake sio matangazo sana kwa sababu it's something discreet yani.
Casual tu.
Yani. Kwa hiyo yupo sawa na kuna namna hayupo
Haipo sawa.
Haipo sawa.
sawa. Ila mostly yupo sawa.
Sasa lakini kama nyinyi mnalipo kuna ubaya gani bwana? Mbona wasanii wao wanaimba kwenye mabaa tena siku hizi tunaingia kwa bia ile.
Alafu na thamani pia unajua ukiwa namkuta Leonardo mangapi pale nani kidogo
Afu sijaliona bango lako Sinza wewe.
mimi nilikuwepo.
Kuna baa moja nilikuona nje hivi nikasema
Umeanza mbali.
Kwa Baba Levo anatupa lile dongo nasema da mimi kabisa huyu.
Na juzi ka comment kwa side pale. Nasikia safari ya pili Leonardo kutokea bana.
Alisema hivyo.
Sio ukuja ukweli kweli.
Ya, kwa hiyo yupo sawa na kuna namna hayupo sawa. Kwa hiyo tukitafuta sehemu ambayo ni comedy club lakini yeah.
Labda yeye alikuwa yuko sawa kwenye upande wa baa, lakini ile location sio nzuri. Lakini comedy club ndo misingi yenyewe ya stand up comedy. Lazima ufanye zile ili uweze kuwa mzuri.
Yes. Kwanza mi I think nyie mmeanza majukwaa makubwa kabla ya hizi comedy clubs, bars na nini, ambayo itakiwa ianzie huko ndio iende kwenye majukwaa makubwa.
Bas.
Mimi nimeanzia kwenye comedy club.
Ah, clubs eh?
Punchline kama unaifahamu.
Yes. Masaki.
Yeah.
Yeah, true that.
Hizo zamani kakangu Evans Bukuku, kina Dogo Pepe nini, ulikuwa tunakutana kwenye comedy clubs.
Yeah.
Sisi sijui tunafuatilia vichekesho siku nyingi.
Sasa
Sisi siku nyingi napenda kucheka.
Hapo mtu mzima eh?
na hizi Baba Levo kaona sasa hivi. Sisi huko nyuma tushafanya sana kwenye hizi bar comedy club nyingi sana. Kwa hiyo sio kigeni kwetu sisi, ndio maana hata alivyosema sisi ambao tunajua tukushangaa.
Yeah.
Itabidi
What do you hate about your job?
sasa mimi itabidi uchanganye kidogo Kiswahili na Kiingereza.
Ni nini kinakukera kuhusiana na kazi yako?
Ni watu kutuchukulia serious.
Samahani.
Yeah. Watu kutuchukulia serious. Unaweza kukutana na mtu pengine hata airport, wewe mwenyewe unapanda ndege ashangaa, "Ai, kumbe na nyinyi mnapanda ndege?"
Shakutana na mtu mimi hapo akaniambia, fungua kama fanya kama unavyofunguaga kipindi vile. Nikamwambia mfanye wewe kwanza.
Sasa hiyo ndio inakata kidogo hiyo. Anaweza kukuta sehemu ambazo ni yani nzuri lakini yeye akashangaa, yani kama wewe ustahili kuwepo hayo maeneo yani.
Na wewe huku tena?
Ah, wewe unakujaga hoteli hizi na wewe? Yani kwa unatuchukulia kama wale wachekeshaji, yani wanatuchukulia kama ni sehemu ya kazi.
Kama ni serious.
Yes.
Yeah, true that, true. Moment yako ipi ambayo katika career yako you'll never forget?
Zipo nyingi. Namba moja ni ya kushinda milioni 10. Finali Mlimani City, watu wengi, ile nikashinda. Namba mbili, kuna battle moja nilifanya na mwanangu Ndaro ile. Nikafanya creativity kubwa sana na show ikaenda vizuri, nashukuru Mungu, ile naipenda. Kubwa mbili ndo hizo, lakini kuna nyingine nyingi nyingi hapo katikati.
Katika hiyo milioni 10, asilimia ngapi ulimpa mpenzi wako?
Okay. Kwa sababu unajua kuhesabu hela ambayo unampa mpenzi,
Yaani tuseme tulimpa shilingi fulani basi.
Kuna ile kabisa, kabisa king ukamsukumia hii.
Kama bwana baby.
Tumeshinda 10M hii.
kwa sababu tulikuwa tunaishi wote, changu chako ko
Ndio yuko wapi? Yuko wapi sasa hivi?
Kiukweli naomba nisizungumzie hayo maswala.
Huyu nani kwani?
Huyu bwana kwa sasa, sio kwa sasa na baadaye, ni mwandani.
Waha.
Ni mwenzi wako.
Mpe mic jitambulishe.
Mpe Max msalimie kidogo jamani. Mashallah.
Huu ndo usingizi wako.
Naam, na kweli.
Hatari, lazima ulale.
Na utanenepa.
Umeanza kumkadiria. Mambo vipi?
Poa.
How are you?
Fine.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wewe ndio ulikula katika ile milioni 10 ndio ulikula hapo kiduchu.
Nilichelewa kidogo kidogo sana kuzikuta. Kidogo, yeah.
Alikuwepo mwingine akala kachimba. Hiyo wanawake je.
Na hela ya mwanaume kidogo kulika inakuwa ngumu kwa sababu tumeona juzi Wema amesema ajala hata 100 ya Idris.
Ya mchezo.
Sasa kwenye huku 10 hiyo.
Sasa tuwaze, sasa inawezekana yeye ndo alikuwa anakula ya wewe.
Alikuwa kwa doko doko hivi kwa champagne.
Ila kweli kwenye ile milioni 600 hata kidogo.
Alafu mtu si nyakule kidogo hapa. Alafu Tanzania sweetheart.
Wewe ni sawa, hiyo ulichelewa. Kuna zingine lakini hapo za katikati unazila.
Ndo tunazitengeneza pamoja.
Kwani mkubwa utamani kujua hao wamekutanaje, kutana wapi?
Jamani. Oh. Wewe ndio unatamani kujua au mimi?
Au wote natamani kujua. Je, hii February tuweke order ya maua kabisa au tu cancel order?
Usinishirikishe kwenye mambo yako bwana wewe. Usinishirikishe. Chukua hiyo mic. Mlikutana wapi? Inawezekana alikuwa jukwani, you liked him.
Au TikTok.
Au wapi Instagram?
Maana nyinyi mnatongoza sana TikTok comedian.
Nilikutana naye Kilimani.
Okay, tulikutana Mlimani, mtaa Milimani. Kuna hii sehemu inaitwa, nimesahau jina lake kidogo.
Hiyo hiyo tu.
Ya Kikazi. Tulikutana Kikazi, ya.
Aha. Alikuwa approach au wewe ulimapproach?
Alini approach.
Alikuwa approach. Ukaona yuko serious. Mwanzo kana akaku approach ukaona una ananichekesha nini?
Ukamwona anachekesha nini?
Anachekesha.
Naweza nikaelezea kiundani.
Wewe muelezea wewe.
Yeah, okay, nilikuwa natafuta actress kwa sababu mimi niko naigiza kiugumu, yani washikaji, hamna hata dem yani. Ndio nikashauriwa tafuta hata binti. Kuna mwanangu ndo akamsogeza, kuna mmoja nahisi anakufaa. Tukaanza kuigiza fresh fresh hivi, kukutana kwamba ile actress huyo hapa onana naye ni Mlimani maeneo hayo. Lakini baada ya kuigiza pamoja ndo nikaona kwamba mbona
Umeona kama kuna kitu.
Acha bwana.
Chemistry. Mpenzi wako namruhusu aende akawa anaigiza igiza.
Hayo ndo mambo. Kuna wasanii tukaulizaga mtoto wako namruhusu afanye wanachofanya, wanakataa. Ndio kama haya. Sasa umeona watu wamekutana kwenye kazi.
yeah, kuhusu kuruhusu. Sasa uzuri, okay, kwanza pika pakua moja. Alafu tunaigiza wote.
Yes.
Na kuna sheria. Kwa hiyo likitokea la kutokea, unajua mwisho wa siku Mungu ndo anaruhusu.
Oh, yeah.
Alafu unajua bwana, haya mambo nisimshirikishe.
Mungu usimshirikishe Mungu kwenye mambo yako.
Kwa mambo yako ya zinaa hayo.
Mwisho wa siku wote ni watu wazima. Unajua mpaka mtu anaamua kitu hauwezi kumzuia. Kwa hiyo nashukuru Mungu, so far so good. Tunaenda vizuri kabisa, au unasemaje madam?
Yeah, like it.
Na yeye anafanya comedy pia.
Kwa sababu ni supporting actress kwangu mimi.
Supporting actress.
Kwa hiyo
Ni za kweli tu hadi za watu wengine wanamruhusu pia.
hamna. Naeka beli hapa.
Sasa unawekaje beli wewe, mbona uliitiwa?
Wewe. Unajua kuna yale mambo unakutana na mchumba club, alafu mkishaanza kudate unamwambia sitaki kuona ukitoka.
Usije tena madebeni.
Sababu unajua mazingira uliokutana nayo.
Unaangalia na
We vipi? Oh, wigi naye mfano kwa wenzio na wewe.
wewe mbona na mwenzako wewe.
Kuhusu mahusiano. Sasa kila mtu na lifestyle yake.
Yako ikoje?
Sisi wengine ni manyang'ao, tunaficha huku, hatutaki aje huku upande wa pili.
Au hapo
Huyu hapa wanaigiza wote, kwa ni rahisi kumleta huku. Ya mimi
Au unaogopa watu nao hawana dogo.
Sasa mimi kama mpenzi wangu ajishughulishi na sanaa, kwa haina haja ya kumleta huko kwa sababu hamna faida ambayo atapata.
Ulianza naye au baada ya kung'aa ndo ukapata kukutana naye duniani tu juu kwa juu?
Nimekutana naye Dar es Salaam hapa hapa.
Haya, Dar es Salaam naelewa basi.
Kwa hiyo
Ni nini ambacho kinakupa hofu kwenye hii relationship yenu? Sababu huyu bwana akipandaga pale juu, wadada they screaming, waenda kumpa hela pale, wakuta dada amekaa pale dakika 15 nzima.
Mtu kakaa kwenye makoti ya mbele yale na balaa kabisa. Meneja na nani branch ni nini?
Sipati hofu kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya pia. Na ni mtu ambaye naishi naye, namjua vema sana. Kwa hiyo hata akipanda pale juu mara nyingi niko naye. Kwa atakaposhuka pale mkono wake ni wa kwangu.
Yeah. Masharti na vigezo kuzingatiwa.
Kwa hiyo
Kasaini autograph niko hapa.
Kwa hainipagi ugumu sana.
Ukimaliza sepe. Bana, hii haijakupunguzia fan base, maana kuna vijana ambao kama hawa sasa wanaogopa kuleta watu wao mbele, wanaogopa fan base ya kike inaweza ikapungua.
Okay, hiyo wapo wanasema, hata nishasikia washikaji, mwanangu si nani sana ujue. Kuna yeah, lakini okay, kimahusiano mimi napenda kutulia na mmoja. Mimi sio kwa hiyo ni advantage kwangu. Lakini pia mwisho wa siku watu lazima wacheke bwana. Watafanya yote sijui nini, lakini wakicheka na kwa mfano unakuta leo nimepost mimi nipo Yanga. Unakuta nimepost cha kuwakera Simba. Kesho na post cha kuchekesha wanacheka wote. Sema jana ulizingua ila kashacheka. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wacheke, that's the point. Yeah.
Na mna muda gani toka mmeanza kudate?
7 months.
7 months.
Yeah.
Tuwape limit ya muda gani? Tuseme sasa hii pika pakua iishie hivi, yani moja kwa moja.
Ndoa. Kwa sababu bwana Ramadhani inakuja.
Deal done.
Sasa uzuri sasa sio tu kwenye mahusiano hadi kwenye kazi. Kwa hiyo unakuta kuna muda uhusiano kamba inataka ikatike, ila ukiwaza kazi unasema sikia tusolve hili swala.
Tutakosa continuity.
Tukija kama kuwa kama kina Aika na Real hivi itapendeza sana.
Hivi wale wamefunga ndoa.
Wale itakuwa sawa, mimi nakubali sana wale.
Wale hatari.
Sana yani wale wana dunia yao yani
Yaani wale hata kama wanapigana basi wanaingia chumbani, wanapigana, wakitoka wana furaha.
huwezi kujua. Hapo kirudi wako poa wale. Wale si mikutano yenu mnakutana Dodoma hawaji.
Hawaji wale. Wale hatari kabisa.
Si mko wapi hawaji. Ile safi sana ile.
Wale hatari kabisa. Umeenda Dodoma?
Mimi nilienda first time ile ya kuchagua makamu mwenyekiti ile.
Ya wajumbe ile.
Ulienda naye?
Hapana.
Naogopa kule.
Shemeji ulimwacha?
Video calls zilikuwa nyingi sana.
Lazima.
Kule hata kwenda naye lazima uogope. Unaweza ukawa unamtafuta kila saa.
Hata je
V8 imepaki
wenyewe alikuwa
yeye. Kumbe yuko na mjumbe.
wenyewe akakwambia Dodoma Inunu. Wewe sio mchezo ilikuwa hiyo.
Hatari, hatari.
Dodoma sio makini sana. Bwana, inachukua muda gani kuandaa material yako? Ukasema this is going no matter what. Huyu aseme staki nini, acheke asicheke. Well, how long does it take?
Kwa nature za show zetu ambazo tunafanya, kwa sababu kwa sisi tunafanya kila mwisho wa mwezi, Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kwa mwezi ni mara moja. Kwa natumia kama mwezi, lakini kama nitapata kimeo kingine hapo katikati, kwa hiyo naweza pia nikatumia hata wiki mbili, hata wiki pia.
Mwezi.
Lakini ukitumia mwezi mzima kidogo inakuwa strong, au wiki mbili inakuwa set nzuri.
Hapa hatuko airport, utatusamea lakini kama tunakuingilia, tupe one of your best, ile ambayo wewe uliua ukaona hii niliua, hadi ulivyoshuka backstage ukajipongeza.
Yani hii kipotosha lipotosha. Kabisa hii.
Sasa hapa kutokana na ukongo tuliokuwa nao viko vitu vingi vingi mpaka nashindwa kuelezea, lakini ni ipi ambayo kidogo imeenda kwenye masikio ya watu? Una yote unakumbuka Leonardo ambao wewe unaona kali?
Kuna ya juzi ulioposti ya kuna wanajeshi, kuna anazo nyingi yani.
Okay. Ziko nyingi. Sasa kwa sijui nichukue ipi kwa mfano.
Chagua moja.
Tuchague moja kawaida hapo.
Yoyote tu.
Okay. Hii moja ambayo nilifanya hapo juzi juzi, ingawa hiyo si posti bado. Kwamba mimi kuna siku niliwahi kushika simu ya sister yangu, yani nikawa naangalia namna ambavyo wauni wanamtongoza. Kwa nikaja nikagundua kwamba kama anakubali haraka haraka hivi, yani Sio mgumu kama mimi ambao unapata tabu huko kwa wanawake wengine. Sasa nikaa naona hii tatizo vipi, nikasajili laini nyingine mpya ili nijaribu kumtongoza mimi nione msimamo wake. Nikamtongoza baada ya wiki tu hivi kama amekubali. Nikasema labda huu ugonjwa, kwa sababu tulikuwa nakaa mimi na mshua na assistant. Nikasema labda ugonjwa ni wa familia, ngoja nijaribu kumtongoza na mshua nione msimamo wake. Sasa niko sebleni hapo, nimekaa na mshua tuko hapo sebleni. Nikamtumia tu SMS kwenye ile namba ngeni kwamba baby mambo. Nikashangaa mshua anatabasamu anatoka nje yani. Sasa wakati anasubiri kunipa jibu, nikamwambia baby mbona kimya? Akasema samahani nilikuwa naoga. Wakati mimi namuona kabisa ametoka nje. Kwa baada ya kutoka hapo nje tukachat chat hapo, akarudi tena ndani. Sasa aliporudi ndani ndo shida hapo, nikamwambia baby nitumie video nione kwako. Alafu na sister pia nikamtumia SMS hiyo hiyo kwamba baby nitumie video nione kwenu. Nikashangaa wote wanarekodi video pale sebleni kwa siri, si tuko wote hapo hapo wanarekodi, wakanitumia mimi kwenye ile namba ngeni. Kwa hiyo mimi naangalia video mimi mwenyewe najiona niko hapo hapo sebleni sasa.
Umesnapiwa na wewe.
Kwa hiyo hiyo moja ilikuwa kali sana.
That's a nice one. That's a nice one. Ah, kia Mungu. Kila mtu ana favorite comedian wake. Wewe favorite comedian wako ni nani?
Eddie Murphy.
Eddie Murphy.
Yeah.
Kwa nini Eddie Murphy?
Kwa sababu ndo ameni inspire mimi kuingia kwenye comedy. Baada ya kuangalia show yake fulani inaitwa Delirious, nikasema mbona kama anaweza hivi? Ya, tangu hapo ndo safari ikaanza.
Ukimtoa mumeo mtarajiwa, ni nani ambaye unamkubali wa Tanzania?
Tena wa Tanzania?
Siwezi kumtoa, tabaki yeye mwenyewe.
Ah, sasa yes,
Yani
Sina.
sawa.
tuseme tu kwenye show wako wengi na yeye yupo, in case yeye hayupo, who do you listen?
Hey.
Utampa nani sikio lako?
Ngoja niseme hivi, labda mtanielewa. Comedy nilikuwa sijui kabisa. Nilivyotafutwa na rafiki yangu kwamba natakiwa kushoot na Leo, ndo nikaanza kujua comedy.
Sasa hivi unaijua.
Yes.
Na unawajua.
Kwa hiyo ni nani?
Sijapata kama yeye.
Yeye ukumjua hata yeye mwanzo.
Hamna. Yeah.
Ukumjua, afu yeye mwenyewe akukujua.
Alivyokujuza.
Nyie mkaanza kupendana, ukaanza kuijua comedy. Baada ya kuijua comedy, kuna watu umewajua. Nani ukimtoa yeye? Yeye ni wako.
Si unaendaga site kazini kwake?
Yaani usijali, kuwa na amani. Hata kuuliza sijui nini.
Unaendaga site kwake kazini, unaona huyu kashuka kapanda kashuka.
Yaani sio kwamba kuniuliza, yani hata kama angekuwepo ningemtaja, hamna.
Amini Mungu, toke hapa bila kutuambia mmoja.
Wallahi.
Sikiza, oya. Yaani wataondoka wao, sisi tutaongeza muda. Ila tutajie akitoka yeye. Nani unaona ana potential? Sio unayemkubali basi tuseme ana potential, huyu anaweza kumfikia.
Bwana, yaani sio kumkubali kimahusiano kazi yake.
Anaweza kumfikia mpenzi wangu.
Kevin Hart.
Sasa wa kibongo.
Bongo bongo.
Hamna, Bongo hamna.
Hujawafollow Instagram kweli wewe?
Hakuna, ingia kwenye Insta yangu, hakuna. Ni yeye.
Hata kipotoshi pia.
Shemeji.
Kipotoshi anajua.
Sasa ndio hii kama hivyo sasa.
Sawa, lakini ni Leo.
Ndio Leo ndio tumesha Leo namba
Bana Leo.
Yaani
1, namba 2.
ukitoa mapenzi, ukitoa
Mapenzi huwezi kutoa wewe. Mapenzi huwezi kutoa.
Mapenzi amesababisha umekaa hapo.
Eti ndio mapenzi utoe.
Mapenzi unayatoaje tena?
Hapa tu tumeambia tuyatoe mapenzi umetukataa.
Kwanza anaitwa Leo. Si naitwa Leonardo.
Leo, unajua ukimtoa Leo, wewe ulipoenda kukutana naye kwa mjua Leonardo.
Leo, si Leonardo, Leonardo.
Unaenda kuonana na Leonardo, si ndio?
Hebu ambie ukweli.
Baadaye ikabadilika ikawa Leo.
Alikuwa nifahamu serious.
Kila alivyoambiwa sasa kukutana na Leonardo. Hii Leo imebadilika lini?
Iko Leo.
Sasa nani?
Hii ni ya kima.
Mike, chukua mic na nini nini?
Unajua mapenzi yakizidi hivi
Mambo ya mayonnaise na spice kidogo na ingredients kidogo.
majina yanaanza kuwa mafupi yani. Nasibu anaitwa Chibu.
Sio kaitwa Penga.
Jela hiyo.
Penga.
Si Penga, Penga.
Wajio.
No, Penga yuko hivyo.
Sitaki. Sitaki.
Kipo.
Au pewi
Au akipo.
Ila jamani nyie mambo haya. Mapenzi matamu sana.
Kinoma. Yana tu vitu vitu hivi.
Hatari sana. Bwana, unaiona wapi career yako ndani ya miaka 5 ijayo?
Najiona kupiga step mbele kidogo na kushika mikono vijana wengine hivi.
Oh yeah.
Baada ya miaka 5 nitakuwa nafanya stand up, lakini pengine nitakuwa na vijana wengine ambao nimewashika mikono.
Kwamba bwana, because of me you guys are here.
Yes.
I like it. Bwana, kuna album, kuna extended playlist. Kwenye comedy mna nini?
Comedy special.
Hiyo ndio inakuwaje?
Yeah.
Hiyo mtu mmoja anasimama lisaa lizima, kama ataka kuongeza muda yeye sasa. Alafu inatengenezwa inapelekwa labda kwenye streaming platforms au vitu kama hivyo.
Ndio inakuwa ndo kama album hiyo.
Yeah.
Nani anayo hapa Bongo?
Kipotoshi.
Mimi hapa pia.
Potosha nayo hiyo.
Yeah.
Hiyo watu wanaingia YouTube wanaicheki.
Bado sijapeleka kokote kwa sababu tuko tunafanya makubaliano na baadhi ya watu.
Kumbe okay. Uje alivyosema kaka kaja tayari duniani.
Bwana mimi kwa mtazamo wangu mimi naonaga hawa watu ambao mnakuwaga mnafanya nao mazungumzo wanawachelewesha kwa namna moja au nyingine. In what sense? Kwamba tunaona labda Kevin Hart akisema na show yake siku fulani, tunapata nafasi ya kuiona kwenye platforms zile zile ambazo wanaona pia wenzetu.
Yeah.
Kwa mfano kama bwana kuna ngumi zitaonyeshwa Netflix nini, simple as that. Lakini ukija kwenye comedy kuna system ambayo bado haiko user friendly. Bwana ukitaka kuiangalia sijui cheka tu uingie huku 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 huku, then it's one thing one time, labda kwa mwezi mara moja au nini. Haiwezi kutengenezwa mfumo ambao uko friendly sana. Wakati wewe unagonga hiyo special yako, mimi siwezi kufika, lakini na urahisi wa kuweza kuiona.
Mzigo na stream live tu.
Yani haina haja ya kusubiri mpaka labda yule achukue au pia akwambie nina vitu vyangu kwanza. Wakati huyo material yako inazidi kupoa, na wewe kumbuka unaendelea na hizi zingine za baba shangaa.
Unadokoa dokoa. Kaka sana.
Baba.
Nadhani issue ni kwa sababu mtu anafanya comedy special ni yake apige hela. Tena hela nyingi. Ila sasa ukija kwenye hizi platforms ambazo zipo, tuseme mwamko wa watu sio mkubwa sana. Kwa sababu mara nyingi tunawaza wada au waliopo mijini mikoani, alafu unakuta hela itakuwa nyingi sana. Kwa hiyo nadhani kiujumla, tuseme tu ukweli, kitanzania bado hatujafika ile level ya kusema taifa sasa limehamia kwenye streaming platforms mazima. Ukitoa kitu chako ukaweka huko tena kwa namna ya video itaenda. Kwa mziki tayari. Boomplay wapi huko watu wanasikiliza, lakini kwa visual hivi sio sana.
Yeah, kuna show mimi moja nilienda, nakumbuka tulikuwa tunasisitiziwa sana, hamna kurekodi. Kama uko hapo kurekodi tutakulipisha faini, sababu kinatakiwa kipindi kikaruke live siku fulani sehemu fulani kwenye platform fulani kiruke.
Live.
Kweli nilivyotoka pale, mimi I enjoyed the show, lakini I wanted to see the after show tena. Lakini sasa kusubiri hiyo ambao waliokuwa wanarekodi, nikawaza je, kama mimi nilikuwepo na nilienjoy vile, huyu wanamchelewesha sasa.
Hapo kwa kujazia kwa Leonardo, unajua hii ni kacha mpya kwa kwetu huku Bongo Bongo. Haikuwepo stand up comedy. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza wateja wapya ambao ni wachache sana ambao tuko nao. Sasa tunawalazimisha hao hao waweze kunani. Kwa hiyo ni ngumu sana leo hii mimi special yangu ikawa live okay, sehemu yoyote ile, na wewe ukaacha shughuli zako ukasema leo namwangalia Kipotoshi hapa nitakaa. Yaani utapata watu pengine watatu na ambao umewapanga tu.
Yeah. Amjuagi tu sisi tunakuwaga na hiyo hamu. Unajua kuna show zingine ambazo mnazitengenezaga special either Friday, kama sasa Friday hivi watu wako kwenye wanawaza kadanse, lakini pia ni mtu ambaye anapenda pia comedy, you know? Au mtu kasafiri anapenda comedy. Kwa mfano kama sasa hivi YouTube, so tuangalia hapa.
Wanatuangalia mjini YouTube hapo.
Mtu yuko Mexico. Anaona niko Mexico hapa na waangalia mmetisha sana. Unasema kumbe hadi kuna watu Brazil, Mexico sasa hivi wametune in kwenye YouTube wanatuangalia.
Lakini pia kwa nahisi kwa ulichokisema hapo ile usirekodi inapelekwa sehemu ile. Na hiyo kuna kuwa labda na media fulani hivi imenunua haki.
Ndio hao wanatuchelewesha hao. Msipokubaliana imekufa hiyo, haiendi.
Kwa hiyo inakuwa haina maana sasa. Yeah.
Akikununia yule mwenye media akakutana na mtu mwingine akampa cha juu, imelala hiyo.
Kwisha. Maana yeye ndo analipa comedians, sasa utafanyaje?
Of course. Anyway, wanasemaje?
Bana kupitia YouTube account ya East Africa Television kidogo hapa, ngoja tu hata shout out mbili tatu kidogo.
Of course, of course, of course.
Hapo big shout out kwa God Luck Breda, Mabale TV, John Lenguya. Kasema huyu John Ngeluya kasema Leonardo shemeji hatujamuona vizuri. Unataka kumuona shemeji yako? Unataka asimame?
Ushasema shemeji yako. Wanataka asimame tena, ai mwacheni kweni na ustaarabu basi.
Wewe uone tena hata kwa mbele ukiangalia una D mbili.
Alishakuwa shemeji yako tena unataka umtathmini.
Eti bwana usifanye hivyo bwana. Bwana Samson Raphael yuko Sumbawanga na check show, Juma Ngitu hapo bwana. Na kuna nani hapa bwana Pande za Sinza Mapambano, Kabago Likastovu. Wako live hapo kwenye mahakama kwa burudani na mkubwa Res Kajuna au vipi bwana?
Chakulipisha.
Na Mchicha Makunyengo. Ye anasikiliza kupitia East Africa Radio, lakini ameweka YouTube kidogo huko na anapush chombo.
Nice, nice.
Game TZ kutoka Gongo la Mboto. Na watu kibao, nitarudi tena na comment zenu au vipi bwana?
Umeshafanya nyingi sana. You've been on a lot of stages. Ni jukwaa gani sasa unahisi you need that stage? Jukwaa gani unalitamani sana?
Kwa sasa alipo ambalo nalitamani sana, kwa sababu yote ambayo yapo nahisi nimepita. Yeah, kwa hiyo labda sasa hivi natamani zaidi pengine kufanya show za mimi peke yangu na kujiandalia pengine show za kwangu, lakini kwa stage hapana.
Kweli we need like 3 hours of Kipotoshi. Unajua bila mtu yoyote mwingine.
Ah, hiyo sio mchezo hiyo.
Hiyo hata yani bila mtu yoyote mwingine.
Hiyo una pumzi nawe? Ah, sema
Tutatoboa.
Alafu shida sio pumzi pia, shida watu wanachoka.
kweli. Hiyo una pumzi nawe?
Unajua kucheka hivi mara nyingi hata special yenyewe kuna muda unapiga afu kuna muda unapiga kawaida hivi.
Ndio hiyo.
Kuna muda unapiga, kuna muda unapiga kawaida. Ukisema back to back watu wacheke, kuna muda hamna kitu.
Na sisi hatutaki kucheka muda wote, tutakuwa bandana zetu zitakuwa hazina afya.
Kwa muda anatakiwa tubadilishe kitu sensitive.
Masaa 3 ndo shughuli sasa.
Lakini umeona hizo hapo hizo Steve Nyerere kwa anazifanyaga kuna muda hizo. Kipindi hicho tunakutanaga Hayat vile anakaa juu pale. Anaongea ongea karibu hata Mpoki pia.
Kwa sababu mimi I feel ukifanya special alafu ukatanguliza watu wengine, wanatumaliza sisi energy ambao tumekuja sasa kukusikiliza wewe.
Yeah.
Unless iwe special unaanza wewe, wale waje wamalize.
Sasa
Hiyo inaweza ikawa ngumu sana hiyo. Yaani
Kwa sababu mimi nimekaa pale, kaja fulani kaja fulani, unajua moyoni nasema hawa nao si washuke bwana, you get it.
mimi namtaka Kipotoshi.
Mimi naongelea kwa upande wa shabiki, unajua. Mimi nimemfuata Kipotoshi. Ni sasa sana show inapokuwa na msanii mkubwa. Oya, utasikia ashuke huyo, ashuke. Zile ashuke ni kwa sababu mentality imeshatengenezwa ya fulani.
Sasa kwa special mara nyingi wanakuwa watu wachache, mmoja wawili. Kwa sababu akija huyo huyo mmoja ambaye anasubiriwa atapiga lisali moja. Umekuja saa 2 unaondoka saa 3, umetoa 50,000. Unaona kama nimeibiwa hivi. Kwa atakuja host pale, atakuja comedian wa kwanza, wa pili, at least ile event.
Wanakutengeneza kidogo ili
Alafu wanavutia.
Tuweke vitu vingine basi. Tuweke bendi kama inawezekana, au tuweke msanii, something to take us off the mood, alafu ndo aje mwenye special yake.
Itaondoa focus ya comedy.
Hamjajaribu. Nakwambia mkijaribu
Hiyo kwa mimi kitu ambacho nimejifunza, nimeona kwamba bado tu hawako tayari, lakini sio mbaya kwa sababu ndo tunasogea hivi
tunaweza tukalifanya.
Ya, inawezekana ila.
Bwana, hatuwezi kukuacha vivi. Give us one of your best moments.
Okay, sasa okay. Mimi sasa tofauti na huyu hapa. Ndugu yangu.
Wewe una nini?
Huyu ana seti, waga anaandika seti hivi kama hivyo ya, mimi waga na one liners wazungu wanaita.
Wewe?
Yani pa pa na yependa kuliko zote so far. Kuna joke yangu moja kwamba unajua mtu akitaka kuacha hata ukimfanyia mazuri vipi, yeye anabadilisha na kuwa mabaya. Mradi tu yani. Mtu unaweza kumtumia message vizuri tu, unaumwa nini? Yeye akiisoma anaisoma kama unaumwa nini wewe? Yani ili mradi tu yani. Kwa hiyo kiukweli afu ni chapa kipindi ambacho nateseka sana.
Na nini
na mahusiano.
Kwa hiyo nilikuwa na uchungu maisha.
tena?
Nilikuwa na uchungu, naandika jokes nasema hii
Alikuwa hajaja bado.
Of course, unajua ukiteseka sana hata mapenzi unaweka pembeni. Kwa sababu hata pia mjomba waga respond.
Anaga haikuwa serious.
Yeah.
Unaweza kumwambia twenzetu akamwambia tulia kwanza. Una stress wewe.
Astaki.
Zikishakuja kumbe nguvu za kiume ninazo bwana. Unakuwa na vielele vingi sana. Yeah.
Oi, is that is kama Friday Night Live is happening right now, ladies and gentlemen. Huu ni upande mwingine ambao umepata nafasi ya kuweza kuelewa na kusikiliza yale ambayo anazungumza. Tumeona na sio kwamba hatuoni, tunakubali pia, tuna appreciate the fact that comedy industry imekuwa kubwa sana.
Yeah, man.
Vijana wanapiga big steps sana.
Oh yeah.
Yes, wengine wanajaribu kurudishwa nyuma lakini wamo tu, and it's a good thing.
Aha.
Na unafurahi ukisikia mtu ameulizwa, bwana, Nipe top 5 ya comedians wako.
Ah.
Unajua kabisa Kipotoshi nani, you know. Kuna yale majina unayasikia unasema like, okay, these are the kids ambao tukisema sasa tunaenda international, tubebe mabegi yetu twenzetu international pale.
Yeah, man. Ah.
Sema sasa kule ni kizungu sasa.
Yeah, ndio kipengele hicho.
Kule tunaenda kule?
Hatuendi kule.
Ah, Kipotoshi.
Yule pale
Ah, wewe hapo tunaenda kule kule au tuishi hapa hapa?
Hatuendi.
hapana, labda tuishie Kenya.
Ah, tunaenda mkubwa?
Tupige tu hapo. Na Kenya na yenyewe Kiswahili chao cha
Yeah.
Tunaenda?
Alhamdulillah.
Tupe jokes moja ya Kiingereza kidogo, tukalishe wa Kenya kidogo.
Zipo nyingi bwana. Na nimeshaenda mwezi wa 10 hapo Kenya huko.
Wape kidogo moja. Eh? Hebu.
Ikabidi waulize, wewe ni Mtanzania kweli? Ogopa sana Mkenya aulize utaifa wako.
Kwa sababu ya Kiingereza chako.
Vitu fulani hivi mayai manini.
Ulidokoa. Ulipiga yai moja la maana sana.
Hatari. Alafu mimi nasema nabadilika kutokana na mazingira. Kiswahili napiga Kiswahili kweli.
Oh, yeah.
Kiingereza afu, you know, I think, you know. Mpaka mdomo unaofanya hivi.
Ah.
Wewe unaenda?
Mimi sio mimi kama mimi je nafuatilia kama man sio Bean, mambo Mr Bean. Mimi kama Mr Bean siongei. Mimi siongei.
Mr. Bean
Mimi
Vitendo.
anaongea siku hizi lakini.
naongea kidogo tu.
Anaongea siku hizi, kuna John English ile anaongea mule mwanamke.
Ah, kuna hii ya juzi leo nimeona kama alikuwa anaongea kidogo ile man usi
Sasa hivi
B.
hiyo
kaswitch.
Man versus B.
man with B versus B.
Kaswitch sasa hivi anaongea.
As kidogo tu lakini how are you?
No.
Jesse?
You see me? Anyway, guys, it was nice having you, by the way.
Yeah.
Sisi tunawatakia kila la heri. We need to see the progress, we need to see the power, we need to influence vijana wengine pia ambao wanakuja kwenye comedy waone it's not a joke. Kwamba it's serious, we mean business.
Kabisa.